Expected to visit the alleged crime scene on a later date. Ken Gashohe, KTN.
After spending 14 years behind bars for a crime he consistently claimed he did not commit, Mzee Ezekiel Kosgei Chelimo is finally a free man. But freedom has come at a heavy cost. Now 77, Mzee Chelimo was convicted in 2011 for allegedly defiling a 4-year-old girl, an accusation that turned his life upside down, severing him from his family and destroying his livelihood. Elvis Kosgei spoke to him and now reports.
In 2019, KTN shed light on the plight of Mzee Ezekiel Chelimo, a visually impaired inmate at Naivasha Prison who lost his sight after using a welding machine behind bars. For more than a decade, he languished in prison, an experience he once described as a slow death. During that time, he lost not only his freedom, but his eyesight too.
Sasa watu wako mbali, mimi iko mbali, hakuna mtu ile ambaye alikosea Mungu watoto yake. Mimi naumia hapa na kufikirianga tu mambo mingi. Nikasema sasa maji nilipotesha. Sasa hakuna kitu ile ambayo nilifanya hata kidogo.
But on April 28, a new chapter began. Chelimo was among 56 inmates granted a presidential pardon under Mercy Clemency Initiative aimed at decongesting prisons and offering elderly reformed convicts a second chance.
Ni furaha kubwa sana kwa hao, hata kama walinitendea mabaya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema tu asanteni kwa kuniwachilia siku ya leo. Ilikuwa kamiti nikaandika ikaenda. Hiyo yote wengine nafunguliwa na mimi nabaki. Nafunguliwa mimi nabaki. Nafunguliwa na mimi nabaki. Nikasema Mungu unanijua siku yangu ile ambayo nitatoka. Na kweli siku ya leo Mungu amenionekania nimetoka.
Tunasema kwamba kama si Mungu pia kukusa serikali na kukusa rais ili kwamba ndugu wetu apate kufunguliwa. Tunashukuru sana na tunasema asante.
As for Mzee Chelimo, his wish is simple: to spend the rest of his life in peace. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.